Mgeni anapokuja Zanzibar kutoka nchi za mbali, jicho lake la kwanza huona pale anapotua. Picha halisi ya Zanzibar anayepata hapo. Ndiyo maana serikali ya awamu ya 8 ikaanza maboresho katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Sheikh Abeid Amani Karume kwa kuongezewa na kujengwa upya jengo la abiria la kwanza na la pili, yaani Terminal 1 VIP and 2, eneo la biashara Business Center na uwekaji wa taa barabara ya kurukia ndege kwa viwango vya hali ya juu pamoja na ujenzi wa mikahawa, huku upembuzi yakinifu ukifanywa kwa ajili ya kuanza kwa ujenzi wa Terminal 4. Sambamba na hilo, idadi ya abiria wanaotumia uwanja wa ndege wa Sheikh Abeid Amani Karume imeongezeka kutoka abiria 753,399 mwaka 2020 2021 na kufikia 2,140,986 mwaka 2023 2024. Aidha, mapato ya serikali yatokanayo na uwanja wa ndege yameongezeka kutoka shilingi bilioni 11.641 mwaka 2020 na kufikia shilingi bilioni 40.209 mwaka 2024, sawa na ongezeko la asilimia 245.4. Uwanja wa ndege wa Sheikh Abeid Amani Karume umepanda hadhi ya kimataifa kutokana na wingi wa wageni na huduma bora zinazotolewa na kusababisha kupata tunzo ya kuwa kiwanja bora barani Afrika kinachohudumia abiria wastani milioni 2 kwa mwaka 2023.